Uzinduzi wa filamu hii ya Royal Tour umevutia makundi mbalimbali ya wananchi, wakiwemo wafanyabiashara wadogo ambao wamekuwa wakitajwa sana katika kunufaika. Hapa ninaye mmoja wa akina mama ambao wanafanya biashara ndogo ndogo, naye amesogea katika eneo hili kutaka kushuhudia, lakini na pia anauza bidhaa zake.
Nashukuru sana Mungu kwa ajili ya ujio huu wa filamu ya uzinduzi wa Royal Tour. Hichi kipindi kwa utalii kwa Arusha ilikuwa imepoa sana. Lakini kwa sababu ya huu uzinduzi wa Royal Tour, tunashukuru kwa sababu Arusha itakuwa imeinuka tena kwa kiwango cha utalii kwa jiji letu la Arusha. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya Mheshimiwa mama yetu Samia kwa ajili ya hili. Kwa hiyo tunamshukuru kwa sababu tutapata fursa nyingi, sio tu kwa ajili ya sisi wafanyabiashara wadogo wadogo, kwa ajili ya biashara pia nyingi kubwa zitafufuka, zilikuwa zimelala zitafufuka.
Hebu tuambie, leo umekuja huku umeuza, umeanza kuonaona dalili, pengine umeuza kuliko siku zingine?
Haya, mimi namshukuru Mungu nimeuza. Namshukuru Mungu kwa sababu ni neema pia. Kwa ujio huu si kwetu ni fursa na ni neema, nimeuza.
Okay, nini ambacho ungependa kushauri ili angalau ninyi akina mama ambao mitaji yenu bado ni midogo muendelee kunufaika na utalii?
Sisi tunachomuomba, tunamuomba mama rais wetu atusaidie, hasa sisi wajasiriamali wadogo wadogo tuweze kupata fursa, mikopo midogo midogo tuweze kuinuka zaidi.
Kwa majina naitwa Sam Kiwesa, ni mkurugenzi wa kampuni ya Kiwesa Safari and Tours. Mshukuru sana Mama Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Imekuwa ni heshima kubwa sana kwa jiji letu na mkoa wetu wa Arusha. Kipekee nimpongeze mama kwa kazi kubwa sana aliyoifanya huko Marekani na katika ulimwengu kwa ujumla. Vyombo vikubwa vya habari duniani viko Marekani. Tukiangalia CNN, CBC, vyote viko Marekani. Na ni watu wengi sana watakuwa wameiona Royal Tour. Na tutegemee Arusha kufurika kwa watalii. Ni fursa kwetu sisi kama wadau wa utalii, lakini pia ni fursa pia kwa wafanyabiashara, wakulima, wafanyabiashara wa mahoteli na lodges, wabebaji wa watalii pamoja na waongoza utalii. Kwa mimi niseme kwamba mama ametuheshimisha sana. Ni rai yangu kwamba vijana, wazee wa marika yote wataichangamkia hii fursa katika kuhakikisha kwamba uchumi unakuwa kwa kupitia utalii, kwa maana ya kuongeza pato la nchi na kuongeza pato la mtu mmoja mmoja. Sasa hivi dunia imefunguka. Mama amekwenda sio Marekani tu, alikwenda pia Ufaransa, alikwenda na nchi nyingine za Ulaya. Ameitangaza Tanzania katika sio katika utalii peke yake, katika nyanja mbalimbali, kilimo, madini, afya pamoja na viwanda na biashara. Kwa hiyo tutegemee sio watalii peke yake, kutakuwa na uwekezaji mkubwa sana. Na wawekezaji hawa pia lakini watatumia fursa hiyo katika kufanya kazi, kwenda katika mbuga zetu na vivutio mbalimbali vinavyopatikana katika nchi yetu. Ameacha historia na alama kubwa sana kwa kufanya hii Royal Tour. Tuamini na tuone kwamba mama yuko katika njia sahihi na tumuunge mkono kwa kazi kubwa ambayo anaifanya.
Nirudie tena kwa majina, naitwa Dr. Emmanuel Maeda. Kwa mimi mwenyewe mtazamo wangu naona kwamba filamu hii inatupa nafasi kubwa kama Watanzania kwamba tutajulikana. Unajua, kwa njia moja au nyingine vivutio vya kitalii vimekuwa njia moja ya kuleta wakazi mbalimbali duniani kwenda kwenye sehemu ambapo hawajawahi kufika, kwenda kuburudika, lakini pia kutambua au kujielimisha zaidi kwenye mambo ambayo yanatumia. Sasa kwa uzinduzi wa filamu hii inatupa nafasi sisi kama Watanzania kujulikana. Arusha tunasema ni nafasi ya kipekee kwa filamu hii kuzinduliwa hapo, kwa sababu kwa njia moja au nyingine tutajulikana zaidi, lakini pia vivutio vyetu ambavyo vilikuwa havitambuliki kirahisi vitatambulika. Ina maana sasa hivi Mheshimiwa Rais Mama Samia ameweza kukupa nafasi ya kipekee kwa Tasnia ya utalii kujulikana dunia nzima, lakini kuwa kuna filamu ambayo tayari imetengenezwa ambayo ni rahisi kwa mtu kuiangalia na kuelewa zaidi. Watanzania tujitokeze, hii ni fursa nzuri sana ya kuwekeza. Kama uko unaangalia unataka kuongeza kwenye utalii, hii ni wakati muhimu na mwafaka, kwa sababu tunamuunga mkono rais wetu na tunasaidia tasnia ya utalii.
Kwa majina naitwa Vivian Kiwesa, ni mkazi wa Arusha. Kwa upande wangu tumeipokea vizuri sana hii fursa na tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri. Lakini pia kwa mimi nadhani The Royal Tour kwa mji wa Arusha itaongeza ajira sana, lakini pia kwa sekta ya biashara, wafanyabiashara watafaidika sana. Tunavyoona intention kubwa ya Royal Tour ni kutangaza utalii na imetangaza utalii internationally. Sasa nadhani watalii wataongezeka. Watalii wakiongezeka, obvious biashara itakuwa. Haimaanishi kwamba haikuwa vizuri mwanzoni, ilikuwa, lakini kwa uzinduzi wa Royal Tour biashara itakuwa zaidi na zaidi na fursa zitakuwa nyingi sana.
Nimekutana pia na baadhi ya vijana ambao nao wanafanya biashara ndogo ndogo, ambao nao wanazungumza ni namna gani wamepokea uzinduzi wa filamu hii na ni vipi watanufaika na utalii.
Naitwa Ashiel Ptatoi Molel, naishi Kidinga, Arusha. Tatu, mimi nimefurahi kwa sababu kwanza tuna hoteli kubwa kubwa ambayo itatusaidia kwanza, tunapopata wageni tutauza vyakula vyetu, havitalala na mishahara itaongezeka. Mfano nikichukulia hii biashara yangu ya machinga, tutauza maana wageni wakiongezeka, bado tutafanya. Ndio raha yangu mimi kusikia hivi rais wetu anafanya hivi. Mimi kwa kweli nimesikia raha sana na ndazidi kuwa kujisikia na raha na wenzangu, sio mimi peke yangu tu, tuko wengi na tumemuunga mama mkono.
Nimetembelea pia katika maeneo ambapo kuna wananchi wanauza vitu vidogo vidogo ikiwemo kahawa, lakini pia na wale ambao wanafanya biashara ndogo ndogo za kuchoma mahindi, nao tuwasikilize.
Jina naitwa Pius, nashughulika na kazi ya kahawa na vile vile nafanya kazi ya utalii. Hususan hii ni kijiwe cha watu wa utalii. Kwa kweli wamepokea ujio huu wa mama kwa furaha sana, haswa kwa kipindi kirefu kidogo Arusha imesahaulika, haswa na viongozi. Safari hii tumekumbukwa, kwa kweli tumefurahi sana.
Wewe kama mtu ambaye unauza kahawa unafikiri utafaidika vipi watalii wakiwa wengi?
Nitafaidika kwa sababu mzunguko wa hela ni watu, na watu wa utalii wanapopata pesa, pesa ni mzunguko. Kwa hiyo kila mmoja atafaidika kupitia wingi huo wa watu wa utalii kupata pesa, kwa sababu pesa ni hizo hizo zinatakiwa zitumike zifikie kila mtu.
Aya, naitwa Musa Malala, ni mkazi wa hapa Arusha. Kwa biashara ya leo sio mbaya, tunashukuru Mungu kutokana na wageni waliopo. Tunanufaika kufanya biashara kwa sababu toka tuamke asubuhi, tunashukuru Mungu biashara sio mbaya. Tunafanya biashara kutokana na watu, maana watu ndo wateja wetu. Kwa hiyo kuwepo kwa watu ndo biashara inaendelea.
Labda kuna tofauti gani ya kufanya biashara na katika siku za kawaida na kufanya biashara labda pengine na watalii?
Watalii kwanza naweza nikasema kwamba kwanza malipo yao ni makubwa kuliko siku watu wengine wa kawaida, kwa sababu wenyewe wakinunua kiatu bei zao zinakuwa zile ambazo tunahitaji sisi. Kwa hiyo tunanufaika kutokana na hizo na bei wanazotoa. Ushauri wangu labda ningeomba tu rais wetu aendelee kupambana hivi kutuletea wageni ili kusudi tuweze kuendelea kupata kufanya biashara zaidi hapa.
Jina naitwa Betha Lufilus Sanguya, ni mfanyakazi katika hospitali ya Kaloleni. Kwa kweli tumeifurahia sana, tumeona mafanikio makubwa sana toka mama alivyoenda na kuadvertise huu uzinduzi national parks zetu. Kama tumemwona ni mama wa pekee kabisa, kwa sababu marais wengi wamepita lakini hawajawahi kufanya kitu kama hichi. Kwa hiyo kwetu sisi kama wakina mama tumefurahi sana. Na katika mkoa huu wa Arusha vijana wengi sana wanapenda sana mambo ya tours. Kwa hiyo vijana wetu wengi watapata ajira na wakina mama wengi watapata fursa za kuuza vitu vyao, vitu vya utamaduni, watapata pesa za kutosha. Wafanyabiashara upande wa sokoni pia watawekeza sana katika hoteli za kitalii.
Mtazamaji wa ITV, ni maelezo ya baadhi ya wananchi wa jiji hili la Arusha ambao nao wamejitokeza katika kushuhudia uzinduzi wa filamu hii ya Royal Tour, na wametuelezea ni namna ambavyo wamepata matumaini ya kuendelea kunufaika na utalii, lakini pia wamezungumzia namna ambavyo watalii wakiwa wengi, faida katika biashara zao inakuwa ni kubwa zaidi. Kutoka hapa jijini Arusha, jina langu naitwa Asiraji Mvungi wa ITV.